Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Taarifa kutokea bungeni mjini Dodoma, tayari spika wa bunge Job Ndugai ameshafanya maamuzi kuhusiana na kina Mbowe, na taarifa ambayo imechapishwa kwenye mtandao rasmi wa bunge yenye kichwa cha habari taarifa kwa umma kuhusu wabunge wa Chadema ambao hawajahudhuria bunge kwa muda wa wiki mbili, inaeleza kwamba ofisi ya bunge inatoa taarifa kwamba katika siku za hivi karibuni baadhi ya wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamekuwa watoro kwa kutohudhuria vikao vya bunge bila ruhusa ya spika kwa muda wa wiki mbili, kinyume na masharti ya kanuni ya 146 inayosisitiza wajibu wa kila mbunge kuhudhuria vikao vya bunge. Aidha, tunapenda ifahamike kwamba wabunge hao waliosusia vikao vya bunge huku wakiwa wamelipwa posho ya kujikimu ya kuanzia tarehe 1 mpaka 17 Mei 2020. Kwa mujibu wa masharti ya kanuni ya 5 ya kanuni za bunge, Mheshimiwa Spika alitoa masharti mawili kwa wabunge hao kama ifuatavyo: A. Kuwataka wabunge hao kurejea bungeni au kurudisha fedha walizolipwa mara moja. B. Kwa kuwa hajulikani wabunge hao walipo, watalazimika kuwasilisha ushahidi kwamba wamepimwa na hawana maambukizi ya virusi vya COVID-19 kabla ya kuruhusiwa kuingia bungeni. Wabunge hao ni hawa wafuatao: 1. Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, yuko Esther Amos Bulaya. Namba 3 Halima James Mdee. Namba 4 Mheshimiwa John Wegesa Heche. Alafu namba 5 yuko John Smundi Mbilinyi. Alafu 6 yuko Mheshimiwa Peter Simon Msigwa. 7 yuko Mheshimiwa Roda Edward Kunchela. Alafu 8 yuko Pasco Yohana Haonga. 9 yuko Mheshimiwa Catherine Nyakao Ruge. Alafu 10 yuko Mheshimiwa Devota Matthew Minja. 11 yuko Mheshimiwa Joyce John Mukia. 12 yuko Mheshimiwa Aida Joseph Kenani, na 13 yuko Mheshimiwa Upendo Furaha Peneza. Wengine ni Mheshimiwa Grace Sindato Kiwelu na Mheshimiwa Joseph Lidaldi Haule. Hata hivyo, kwa taarifa hii na kwa mujibu wa kanuni ya 144 ya kanuni za kudumu za bunge inaruhusu inayohusu. Hata hivyo, kwa taarifa hii na kwa mujibu wa kanuni ya 144 ya kanuni za kudumu za bunge inayohusu usalama katika maeneo ya bunge, Mheshimiwa Spika ameagiza kitengo cha usalama cha bunge kutowaruhusu wabunge waliotajwa hapo juu kuingia katika maeneo ya bunge kuanzia leo Jumatano tarehe 13 Mei mpaka watakapotimiza masharti tajwa hapo juu. Hii imetolewa na ofisi ya bunge Dodoma mapema hii leo tarehe 13 Mei 2020. Sasa hiyo ndo taarifa rasmi ya Mheshimiwa Spika. Nilikuwa najaribu kuwazawaza hapa, wametajwa wabunge takribani 15. Kwa hivyo ukifuatilia hiyo taarifa kwa undani utagundua kwamba kuna majina ya wabunge ambao wako upande wa Mbowe lakini anamisi kama nilivyokueleza hapo, jina la Godbless Lema halipo. Kadhalika yuko Professor J ama Joseph Haule mbunge wa Mikumi Chadema halipo. Kadhalika mwingine kwa haraka haraka John Mnyika naye inaonekana hayupo. Hiyo ni listi ya wabunge wachache ambao wako kundi la Mbowe lakini hawajanyimwa kuingia bungeni. Taarifa rasmi nadhani tutaipata kadri ambavyo muda unaenda na tutafahamu kwa nini hawa wamekuwa kundi hili na kwa nini hawa wamekuwa kwenye kundi lile. Lakini taarifa ambayo iliyokuwepo ni kwamba takriban wabunge 11 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wenyewe wamekaidi agizo la Mbowe na wameingia bungeni, lakini hao wengine 15 bwana wao ni jeuri, ukitolea wale ambao hawajatajwa kwenye hii listi.
Maagizo ya chama ambayo yametokana na makubaliano kati ya chama na wabunge, waendelee kujitenga au kujikarantini au self isolation kwa siku zilizobaki ili kutimiza siku 14 kama inavyoshauriwa na wataalamu wa afya Kunapotokea taarifa za maambukizi katika eneo ambalo wahusika walikuwepo, na kwamba katika siku hizo zikishakamilika siku zao za karantini, na mkumbuke kwamba maagizo haya yaliyotokana na makubaliano kati ya chama na wabunge yalitolewa tarehe 1 mwezi Mei. Siku hizo zitakapokamilika watarejea bungeni kwa kadiri hali itakavyokuwa juu ya ugonjwa wa janga la corona. Kwa kama hali siku hizo zitakapomalizika, ambazo zimebaki siku chache kutoka leo, kama hali ikiwa inatia matumaini kuweza kurejea, basi wabunge watarejea bungeni na kuendelea na majukumu yao baada ya kuwa wamekamilisha hicho kipindi.
Akiwaelekeza wabunge wa chama hicho humu bungeni wasihudhurie vikao vya bunge kwa muda wa wiki mbili. Nimeshangazwa sana na tangazo lile na nimesikitishwa kweli kweli, kwa sababu hana mamlaka hayo ya kuitisha utoro na mgomo kwa wabunge kwa wiki mbili. Anajaribu kuwa kama prefect wa shule ya sekondari hivi. Yaani haya mambo nayakumbuka enzi hizo, tunagoma, sijui chakula kimefanyaje. Yaani bado anaendesha mambo kisekondari kabisa. Huwezi kufanya mgomo wa namna hiyo kirahisi rahisi tu. Haiwezekani. Na taarifa nilizonazo, japo wameambiana wakae Dodoma hapa, wako wanazurura nchi nzima. Wanazurura zurura tu huko, wanazagaa zagaa huko. Ni tamke rasmi kabisa kwamba barua hiyo si halali kwa maana ya sisi bunge hapa. Kwa hiyo hatuitambui, haina nafasi. Wabunge hao popote pale walipo warudi bungeni haraka sana kuendelea na kazi zao. Sasa wale watakaoendelea na huo mgomo wajue baada ya hizo wiki mbili zao kuisha, hawatapokelewa hapa bungeni isipokuwa kama kila mmoja wao atakuwa amefanya vipimo vya COVID-19 na kupata clearance kwamba hawana matatizo. Kwa sababu sisi tuko hapa, wao wanazurura nchi nzima, hatuwezi kujua nani anarudi salama. Kwa hiyo itabidi wapate vipimo kwanza kabla hawajakanyaga geti la bunge kuingia hapa, na haya ndio maelekezo. La pili, wabunge hawa ambao ni watoro huko mikoani waliko, na wananchi wawatambue hivyo, walipokuwa wanaondoka walikuwa wamekwisha kulipwa fedha za per diem kwa wiki mbili kuanzia tarehe 1 mwezi Mei hadi tarehe 17 mwezi Mei, jumla ya shilingi milioni 110 na 160,000 kundi hilo kwa ujumla wake. Kwa hiyo ukiondoa hawa ambao wameamua kuendelea na vikao hivi ambavyo hatutawadai, lakini nawaagiza wabunge hao kuanzia Freeman Mbowe mwenyewe kurudisha shilingi milioni 2,040,000 aliyolipwa, na wenzake wote hawa kurudisha milioni 2,040,000 ambayo kila mmoja wao amelipwa, kwa vile huu ni utoro wa hiari na hizi ni fedha za wananchi. Kwa maneno rahisi ni wizi na ni mfano mbaya sana kwa viongozi, kwamba unachukua fedha, unalipwa fedha za wananchi maskini hawa uwafanyie kazi yao, wewe unaondoka, unatoroka, unajiwekea migomo ambayo haina kichwa na mguu, lakini fedha ile iko mfukoni, ndio unazurulia huko nchini. Kwa hiyo irudishwe hii fedha milioni 2,040,000 kwa kila mmoja wao, lakini kuna waliolipwa milioni tatu tatu. Mheshimiwa Catherine Ruge milioni 3, rudisha. Mheshimiwa Devota Minja milioni 3, milioni 3 Mheshimiwa Joyce Mukya milioni 3, Mheshimiwa Roda Kunchela milioni 3, Mheshimiwa Zainab Musa Bakari milioni 3, Zubeda Hassan Sakuru na wengine wote waliobaki milioni 2,040,000. Maagizo yangu ni nini? Hawa kila mmoja wao arudishe hizi fedha. Atakayefika getini anapohesabu mgomo wake umeisha bila kuwa amerudisha fedha hizi, hataingia katika eneo hili na hataweza kumpokea. Na baada ya tarehe hizo wiki mbili walizojiwekea hizo, Kama watakuwa hawajarudisha fedha hizi, basi nitapeleka orodha hii katika vyombo vya ulinzi na usalama. Litakuwa sasa ni jambo ambalo sasa mwanasheria mkuu wa serikali atatusaidia kuona linakwenda kwenda vipi. Lakini mimi kwa hatua kama spika, hawa warudishe kwanza fedha hizi ambazo ni wizi haraka sana katika akaunti ya bunge, vinginevyo hatutawapokea hapa. Kwa hiyo masharti hayo mawili, watakuja kwanza wawe wamerudisha hizi fedha, lakini la pili wawe na clearance ya COVID-19 ndio wakanyaga kwenye geti la bunge, na hatua nyingine zitafuatia, kwa sababu wao si wababe bwana, na wako mwisho mwisho hapa, wajua wanacheza na moto. Yanayofuata yanafurahisha zaidi kwa kundi hili.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.